Nimekaa hapa Ikelu miaka 4 na ninafanya kazi kwa shirika linaloitwa Pamoja Onlus. Mradi huu ulianza binafsi mwaka 2023, lakini wazo wa kujenga hiki chuo ulikuwepo moyoni mwa Baba Askofu, Baba Emilio muda mrefu sana. Wazo huu uliota moyoni mwake wakati marehemu Sister Clotilde alikuwepo hai bado. Marehemu huyu pamoja na Baba Emilio walitamani kufungua shule ya uguzi Ikelu. Siku ile leo imefika na shule imekamilika na ipo tayari kwa kuwafundisha wanafunzi wetu. Nashukuru sana wote waliotusaidia miaka hii. Nashukuru masista wote wa Ikelu na masista wote wa Emiliwa, Asa Sister Neema Mwinuka, Sister Marietta na Sister Magna waliotusaidia na ujenzi na kazi zote za kukamilisha shule hii. Nashukuru mafundi wote waliojenga, wakina Chaula na mafundi wetu Ebron na Frank, Basil na Frank mwingine, Petro na Anodi. Nashukuru wafadhili wote waliochangia kutoka Italia, Asa Marco Franco, Giovanni Baccanelli, Federica Giordano na wote waliochangia hata kidogo kwa kutusaidia kumalizia ujenzi huu. Nashukuru rafiki yetu Dr. Lucio Macchi na shirika yake Inodi di Anna, ambalo ni shirika inalosupport elimu ya manursi Italia na Tanzania. Marehemu mke wake Dr. Lucio alikuwa nursi na alikuwa anawafundisha wanafunzi chuoni huko Italia.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mama Mkubwa Sister Maria Nivadina Mbifile OSB ametoa salamu nyingi sana, anawashukuru, anakushukuru mgeni rasmi, anashukuru viongozi wote wa serikali kwa ushirikiano wote mnaokuwa mkiutoa, tunasema asante sana. Tunawashukuru pia wageni wote waalikwa mliotuthamini, mliotujali na mliotupenda na kuja kushirikiana nasi. Tunasema asante sana. Asante sana kwa pamoja, hasa hasa Baba Emilio ambayo katika risala umesikia kwamba yeye alikuwa sana akiongea na Mama Cotride, ni miaka mingi sana sana sana, lakini basi Mama Cotride hayupo sasa na Mama Cotride hakuweko kwenye uongozi, lakini tunakushukuru sana Baba Emilio, hukuacha hukusita, kwa sababu hakuwepo ukaona si vema kwamba niache tu, hapana.
Tunajifunza jambo hivi. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wapendwa wetu hawa, kwa uvuvio waliopata na wameufanyia kazi, matunda leo tunayaona. Lakini niwashukuru pia walioshirikiana nao. Muda tunaopewa na Mwenyezi Mungu wa kuishi duniani tuutumie vizuri. Wenzetu shirika au taasisi ya Pamoja wametambua hilo, wametumia vizuri na wanaendelea kutumia vizuri muda ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu wa kuishi duniani, nafasi ya kwao ya kuishi duniani. Basi ninachotaka kusisitiza, wazazi mliopo, naomba mkawe chachu, mkaseme haya ambayo mmeyaona leo hapa, na nina imani mna watoto wenu, wapo wavulana, wapo wasichana, na vyuo kama hivi havibagui, vinapokea wavulana na wasichana, si ndio? Kwa sababu wagonjwa, hakuna wagonjwa wanaume tu, wala hakuna wagonjwa wanawake tu, wote watapata huduma katika kutokana na jinsia zote mbili, si ndio jamani? Basi wanakaribishwa jinsia zote, tukawaandae mapema kabisa, tuwe toleo la kwanza, eh? Toleo la kwanza lina historia yake kwamba chuo toka kianze, toleo la kwanza ni hawa. Ina maana sana, ina maana sana.
Lakini masharti wakazane, wawe na taaluma iliyo nzuri, wawe na sifa za kujiunga hapa, waanze kuwa na tabia njema huko huko, ili wakija hapa wenzetu wanaohusika na malezi ya hapa wasipate tabu, wasije ukapatikana wanafunzi ambao wameota pembe halafu tutasema wameshindikana, tukawapa tabu wenzetu hapa. Tuandae vizuri huko, wanapofika hapa iwe rahisi katika utendaji kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Na la msingi kabisa, kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika kila jambo. Kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika kila jambo.